ATAPE LTF 2021.
Kusimama katika ahadi zake. Na mpenzi mtazamaji, bado tupo katika hoteli Malaika Hoteli, mahali ambako mikutano ya ATAPE inaendelea, na hapa nakutana na Dr. Kibona, atatuambia vizuri majina yake, yeye anashughulika na nini, na nimeona banda lake likitembelewa na mkuu wa mkoa huu wa Mwanza. Dr., unaitwa nani kwa majina yako kamili?
Majina ni Dr. Samson Lamek Kibona.
Samson Lamek Kibona.
Kibona.
Wewe kama unatoka Lake Tanganyika Field.
Tena ndiyo nyumbani.
Ehe, uko kanisa gani kule Lake Tanganyika Field?
Hiyo ndiyo field yangu.
Ehe.
Kanisa moja Tunduma linaitwa Mlimani SDA.
Nini hasa kimekuleta hapa Malaika Hoteli jijini Mwanza?
Safari imekuwa ndefu. Nimekwenda mkoa hadi mkoa, mikoa ya nyanda za juu kwa viongozi wa umma. Nimemaliza nikitoa semina za mimea ya kujilinda na korona. Hapa nimefika, tuko Mwanza. Tukimaliza nasubiriwa na mkurugenzi wa Shinyanga na kwa Mheshimiwa Anthony kule Simiyu, kisha nitaelekea Arusha.
Nimemwona mkuu wa mkoa wa Mwanza akitembelea banda lako.
Ni kweli
Ni nini hasa umejisikia mara baada ya viongozi kama hawa wa serikali kutembelea banda lako?
ninafurahi pia, amekumbuka nilimpigia simu nikiwa namaliza mkutano na mapolisi pale Field Force Iringa, akakumbuka na akanita, akasema amemrushia mganga mkuu, na mganga mkuu alinipigia. Niliona ushirikiano wao ni mzuri. Hata leo amefurahi kuniona hapa. Nikimaliza amesema atanitafuta
Tiba za asili, tiba za asili. Watu wategemee nini kwa kupitia tiba za asili ambazo Mungu amekuongoza kwa ajili ya kulisaidia taifa?
tena. Wawe na uhakika 100%. Bwana Mungu akamwonyesha Musa mti, na leo hii taifa hili tangu mwaka jana na leo mwaka huu Rais Magufuli ametutuma katika vita ya korona. Mungu kwanza, mbili tiba za mimea. Hivi viwili, wanaotarajia taifa hili kuliona linanyong'onyea kwa matatizo ya milipuko hawataweza kukutana na hicho kitu. Afya ya Tanzania itaendelea kuongezeka mara moja, maana aliyelala kitandani kwa mimea anainuka. Aliyekuwa nafikiri hofu itamshinda kwa sababu hospitalini wamesema hakuna dawa ya korona, aingie msituni. Behold your Dr. Nature. Huyu ni daktari asili. Afya za watu, viongozi wetu walichotuambia hakina kasoro. Taifa hili litaishi kwa Mungu na mimea. Ni mtaalamu wa mimea ambaye sina shaka juu ya hilo.
Tukiwa ndani ya siku 21 za maombolezo ya kumpoteza Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli, wewe umeguswaje na msiba huu?
Nikiwa safarini kuelekea kule aliko Ikulu, nilipofika Iringa namaliza hotuba kwa watumishi wa umma pale mkoani, naambiwa huko unakokwenda huyo unayemweleza sifa zake kuhusu mimea amelala kwa bahati mbaya. Taarifa nimeipata Iringa, imeleta shida, na nashukuru kuwa safari bado ni nzuri. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunaye Mheshimiwa Gwajima, tunaye Mheshimiwa Sumaye, kazi itaendelea na tutasonga mbele kwa ushindi.
Wapo watu ambao wanahusisha dawa za asili na uganga au uchawi. Una lipi la kuambia?
Ni kweli nina semina kubwa, nikiwa Shinyanga nitakuwa na semina hiyo pia. Sisi ni wataalamu wa tiba kwa njia ya mimea, ni tiba asili. Luka alikuwa tabibu, yule mwandishi wa kweli tukufu za Injili. Walikuweko wengi wengi kabla ya dawa za kisasa kutokea. Waganga wa kienyeji walioharibu kazi ya jina la tiba asili takatifu za kibiblia, wao nao wanaitwa tiba asili. Kitaalamu wana jina lao ni waganga wachawi, witch doctors, ambao sio upande wa pili tunaotumia sisi. Kwa hivyo tumieni mkiwa na amani mimea yote katika Biblia iliyoainishwa. Mungu ndiye mwanasayansi wetu mkuu, omniscient. Sisi ni walimu wa dunia, ni walimu wa madhehebu yote duniani pia, kutoka Loma Linda University Medical Center tuna uasisi mkubwa wa elimu ya mimea, na wakati kama huu kila mahali wawaulize wataalamu wa mimea kuhusu corona,
Hapa una dawa yoyote wenda ambayo inasaidia dhidi ya janga la corona?
anti-COVID.
Anti-COVID.
Mimea hii, na kwa sasa hivi nyanda za juu Nilikotoka, serikali yetu imeendelea kufurahia. Nimeitoa kama ofa kwa viongozi wa serikali na viongozi wa dini. Nimeingia makanisa ya Jumapili, nimeingia makanisa ya SDA, nimeingia hivi na kwenda kuanza na misikiti. Wote watumie, wajengewe uwezo wa kupambana na korona, wasiwe na shaka. Tunayo mimea.
Unashughulika pia na ugonjwa gani ambao pia ni tatizo kubwa kwa watu wananchi wa Tanzania?
Mimea niliyoshauri watu wa ile sana matunda yake kwa ajili ya kinga ya saratani ipo tele. Kesi za tezi dume, wakina baba wengi wanateseka na tezi dume. Hii ni kinga kubwa na upande wa tiba ya tezi dume, wanatofautiana utumiaji wa dozi tu. Pia vyakula mionzi ya simu vimeumiza mababa wengi, hali ni mbaya, simu, mionzi, stresi kichwani, shughuli mbalimbali. Wote hawa wanahitaji kuboost immune system ili kupambana na corona. Tuna boost immune, kinga za mwili za macho, via vya uzazi, kifua, utumbo mpana. Wote hawa wanahitaji kinga za mwili. Bongo za wengi zimekuwa na msongo mkubwa, wengi wanasahau. Sasa hivi kusahau kumekuwa ugonjwa mkubwa, unaelekea kuwa janga la taifa. Mimea tunafundisha ya kurudisha kinga za mwili upande wa ubongo na kurudisha kumbukumbu na kusafisha damu za watu.
Na mpenzi mtazamaji, hapa tuko ATAPE. ATAPE ni chama cha wajasiriamali na wanataaluma, taaluma mbalimbali, taaluma ambazo Mungu amewapatia watu. Hapa tulikuwa kwenye banda la mtu ambaye anaitwa Dr. Samson Kibona, kama unavyoona bango lake hapo, naye ni mwana ATAPE. Wana ATAPE wanatumia fursa hii sio tu kutoa elimu ya afya, lakini pia wanasapoti uinjilisti. Labda nikuulize Dr., mwaka huu umejipangaje katika swala zima la uinjilisti na timu yako nzima?
Tumejipanga kupindukia.
Amen.
Moja, kufadhili.
Ehe.
Mbili, kuwasaidia watu kule waliko kupunguza mizigo ya uhitaji. Tutatoa utabibu kwa namna ya pekee sana, kwa namna ya ofa ya ajabu.
Ndio.
Kila mikutano ya dini inapokuwepo, wasisite kutuambia. Tupo tayari, tusisaidie wa mataifa peke yao. Kiuinjilisti huku tupo tayari kutumika pia.
Labda niongee kidogo na watumishi wengine.
Na
Dada, unaitwa nani?
Naitwa Lucy William Kamzini.
Lucy?
William Kamzini.
Aha, huduma inaendeleaje?
Huduma ipo vizuri kiukweli.
Watu wamepokeaje huduma hii hapa katika hoteli hii ya Malaika Hotel?
Hii huduma kiukweli watu wamepokea vizuri, na kila anayepita hapa anashangilia kwamba kwa kweli mpo vizuri, mbarikiwe, Mungu aendelee kuwalinda ili tupate huduma hizi kiuhakika.
Naam. Dada, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Monica Mafune Kavunye.
Huduma unaionaje na mapokezi ya watu ya hizi dawa za asili?
Ndiyo, mapokezi ya hizi dawa za asilia watu wamezipenda sana, kwa sababu tiba yetu ni ya uhakika na ya ukweli.
Asante sana mpenzi mtazamaji, tulikuwa kwenye banda hili la Dr. Samson Kibona hapa hapa katika hoteli ya Malaika Hoteli, mahali ambako mikutano ya wajasiriamali na wataaluma inaendelea. Mwisho kabisa, kwa dakika moja, unamwambia nini mtazamaji tunapotaka kutoka hewani?
wakati huu wa pandemic, kipindi tunapambana na janga la corona, Mungu asiachwe. Mbili, matumizi sahihi ya mimea. Tatu, pandisha kinga za mwili katika kula na kunywa. Kwa pamoja, Isaya 41:6 anasema wakasaidiana kila mtu na mwenzake, nasi tutasaidiana.
Kutoka hapa hapa katika banda hili la Dr. Samson Kibona, ni mimi mlezi wa ATAPE, nami nimebarikiwa sana kuweza kuona wana ATAPE wakigusa jamii. Barikiwa sana.
ATAPE LTF 2021.
Kusimama katika ahadi zake.
Nitakwenda alivyosema. Yesu ameniagiza nenda na nitakwenda na sina mashaka popote na Yesu ni tayari
ATAPE LTF 2021.
Kusimama katika ahadi